Korona na tangu vita dhidi ya virusi hivyo kuanza, wataalamu wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kuosha mikono kwa maji na sabuni kama njia mojawapo ya kupambana na virusi hivyo. Mbali na hilo, Wakenya walikuwa wamepewa vieuzi kama njia mbadala ya kusafisha mikono yao. Hata hivyo, katika siku za hivi punde Wakenya wanaonekana kupenda zaidi kutumia vieuzi badala ya maji na sabuni. Lakini kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, wataalamu wa afya wanasisitiza kuwa njia bora zaidi ni kutumia maji yanayotiririka na sabuni.
Virusi vya korona vimejiri na mikakati tofauti ya kuweza kupambana navyo ili kuzuia maambukizi, mojawapo ikiwa kuosha mikono kwa sabuni na maji au kutumia vieuzi. Leo tumeingia mitaa tofauti katikati ya jiji la Nairobi kubaini ni yapi ambayo Wakenya wanapendekeza kutumia na ni ipi ambayo wataalamu wanapendekeza kuwa njia bora zaidi ya kuweza kupambana na virusi hivi. Hii leo tulifika katika duka la jumla na Naivas eneo la Buruburu. Hapa tunaona maji yamewekwa katika lango la kuingia na kutoka dukani humu, na walinzi pia wapo na vieuzi mkononi. Toroli za kubeba bidhaa madukani zikipulizwa dawa kabla mteja kuzitumia. Hii ikiwa mojawapo ya juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Baadhi wanaofika hapa wanaelekea moja kwa moja kwa mlinzi katika lango kuu na kutumia kieuzi. Hapo karibu kuna maji na sabuni, lakini wameamua bora kieuzi, sababu ikiwa
Because you see some other places they're just taking bar soap and putting it hapo karibu na maji. You have to touch the tap and again you touch the soap, so it's like you've done zero work.
They're portable. I can put one in my bag and just walk around. And then two, it's like a shortcut. There's so much detail when it comes to soap and water.
Wakenya wengine wakiwa na maoni tofauti.
Niko na sanitizer hata kwa gari yangu na sanitize, lakini nikifika nyumbani na nawa na sabuni.
Maji and sabuni, yeah, I think it's just the way to go other than the sanitizers.
Running water with soap is the most effective method of ensuring you break the virus that may be on your hands, washing thoroughly so that you reach even the ones that may be inside the cracks and the folds of your skin, and therefore your hands are clean.
Daktari Gitahi Githinji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Amref amesema kuosha mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni ni bora zaidi katika kupambana na korona. Anatumia mfano wa kuosha sahani iliyo na uchafu wa mafuta na jinsi sabuni inavyotumika kutoa uchafu huo, akilinganisha na virusi vya korona kwenye ngozi ya binadamu, na kuwa virusi hivi vina uwezo wa kusalia kwenye ngozi kwa muda. Hivyo basi sabuni na maji yanayotiririka ni muhimu katika kuondoa virusi hivyo kabisa.
Soap is made up of fat-like chemicals, okay? And these chemicals are almost similar to the fat layer that actually surrounds the virus. So when you wash your hands with soap, with water that has soap, what the soap does is that it actually competes with the wall around the virus itself and dislodges or breaks down the fat around the virus. If you have a sanitizer, alcohol-based sanitizer, and the alcohol concentration is less than 60%, it means that it will not help you to break down the virus.
Sabuni aina yoyote iwe ya unga au kipande inaruhusiwa kutumika kuosha mikono na inapendekezwa na wataalamu kuwa mtu aoshe kwa muda wa sekunde 20. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.